Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Roberto Oliveira, wenye upenda kumwita Robertinho, amefanya kikao kizito na mastaa wake akiwemo Jean Othos Baleke, Moses Phiri. Lengo ni kumtaka kila mmoja kujitafakari na kujua ukubwa wa majukumu yaliyopo mbele yake anayoyahitaji umakini na kujituma ili kuipa klabu ya soka ya Simba Sports Club thamani kubwa. Kikao hicho kimefanyika baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Powerdynamos, mchezo ambao ulipigwa Jumamosi Septemba 16, na alichosisitiza kocha ni kuhakikisha harudi makosa yaliyojitokeza katika mchezo huo. Kocha Robertinho ametaka kila mchezaji ajitafakari kwa nafasi yake, kujua jinsi ya kuhakikisha timu inafanya vizuri, hasa katika kipindi hiki ambacho kila shabiki na mwanachama anataka kuwa na furaha. Kocha huyo kutoka Brazil amesema kwamba tulipata nafasi si chini ya 7, lakini tumezitumia 2 tu. Ndiyo maana nasisitiza umakini ukiongezeka tutawafunga, tutawafunga na tutakuwa tunafunga mabao mengi zaidi na tutafanya makubwa. Nimefanya kikao na wachezaji wote akiwemo huyo Baleke, ambaye kwa upande mwingine amesemekana kwamba Baleke ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine waliweza kukosa magoli mengi katika mchezo wa Simba dhidi ya Powerdynamos, ambapo kwa upande mwingine kocha huyo akaweza kusisitiza na kusema kwamba huwa hapendi kuongelea mchezaji mmoja mmoja kwa kuwa anaamini kwamba wanacheza kitimu na si kimchezaji mmoja mmoja. Aidha, kocha huyo amesema bado anaamini kikosi chake kina mastaa wenye uwezo mkubwa wa kuamua kila mechi. Anachokifanya ni kukumbushana ili kuhakikisha wanafunga mabao mengi na wanazuia wahakikishe golini kwao kuna kuwa na usalama. Kocha amesema hivi: nataka kuona tunarekebisha makosa kwenye michezo ijayo, ndiyo maana tunazungumza mara kwa mara kuwekana sawa. Simba hadi sasa msimu huu imefanikiwa kucheza mechi 5 za mashindano yote, Ngao ya Jamii dhidi ya Singida Fountain Gate na Young Africa ndani ya dakika 90. Hiyo ni michezo haikupata bao licha ya kunyakua ubingwa wa Ngao ya Jamii kwa mikwaju ya penalti kwa kumfunga Yanga Sports Club. Michezo mingine ni mchezo ile ya ligi kuu ya NBC ambapo Simba walicheza dhidi ya Mtibwa Sugar na kuibuka na ushindi wa goli 4-2 katika uwanja wa Manungu, lakini Simba walishinda 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Uhuru, na mechi ya CAF dhidi ya Powerdynamos ikaisha kwa sare ya magoli 2-2, ambapo mchezo huu Simba walicheza dhidi ya Powerdynamos ya nchini Zambia. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kocha huyu anaona kwamba kwa upande mwingine malengo yao kwa sasa ni kuhakikisha vizuri. Kwa hiyo kocha huyu ameamua kuitisha kikao na kukaa na wachezaji na kuzungumza kuhusiana na mustakabali wa klabu ya soka ya Simba na kumkumbusha mchezaji mmoja mmoja kwamba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kila mchezaji anatakiwa kujituma na kila nafasi ambayo kwa upande mwingine mchezaji ataipata basi asiweze kuitumia vibaya, itumie vizuri, kwa sababu katika mpira uaga nafasi zinatokea chache katika mpira. Kwa hiyo tunaona kocha huyu Robertinho kwa sasa lawama zote anawatupia wachezaji wake kwamba wao ndio ambao wanamkosesha raha ama wanawakosesha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba raha kwa sababu ya kuto kutumia zile nafasi ambazo wanazipata mara kwa mara wanapokuwa uwanjani. Ukiangalia kocha huyu anaamini sana wachezaji wake wote wako fiti na wataweza kupambana katika mechi ambazo zijazo, kutokana na kikao ambacho ameweza kukaa na wachezaji kuweza kuwasi kwamba mashabiki wanaumia, mashabiki wafurahi kiwango kinachoonyeshwa katika klabu hiyo. Kwa hiyo kocha huyu ameweza kukaa kikao na wachezaji wake kuwakumbusha kila mchezaji nini ambacho anatakiwa kifanye anapokuwa uwanjani. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kikao hiki ambacho Simba wamekaa, je, Kitakuwa ni solution kwa wachezaji hao kuweza kujituma wanapopewa nafasi? Hebu shuka eneo la comment hapo ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.